الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Ahimidiwe Allah subhanahu wa ta'ala, anastahili kuhimidiwa Rabbul Izzati wal Jalal kwa wema wake juu ya viumbe wake, na shukurani pia anastahiki yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake ambayo anaitoa kwa waja wake na neema ambazo anazizagaza na kuzitoa kwa waja wake. Na ninashahidilia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika Rabbul Izzati wal Jalal. Na ninashahidilia ya kuwa Muhammadi ni mja wake na ni mtume wake. Allah amsalie na amsalimishe yeye pamoja na watu wake na sahaba zake wote kwa ujumla. Ibadallah, wajua Allah subhanahu wa ta'ala, la raiba anna birra alwalidaini min ahabbi a'mali alkhair, hakuna shaka ya kuwa kuwafanyia wema wazazi wawili ni katika matendo ambayo yanayopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika matendo ya kheri yanayopendwa na Rabbul Izzati wal Jalal. Wa min ahammi ma yuqarribuna ila Allah ta'ala, na ni katika vitu muhimu kabisa ambavyo vinatusogeza karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad amara Allah ta'ala al-insana bil ihsani ila walidayhi, Allah subhanahu wa ta'ala alimuamrisha mwanadamu aweze kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Qala subhanahu, anasema aliyetukuka Rabbul Izzati wal Jalal, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, tulimuhusia na kumwamrisha mwanadamu aweze kuwafanyia wazazi wake wema, awatekelezee yale ambayo yaliyokuwa ni ya kheri wazazi wake wawili. Waqala aidha, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika maneno yake, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wako tayari amehukumu, tayari amri imetoka kwa Rabbul Izzati wal Jalal, ambaye ni Mola wako muumba wako, yeye ambaye anayetoa riziki na anaendesha kila kitu katika maisha yako. Amehukumu na kutoa amri Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa usimwabudu isipokuwa yeye peke yake. Allah anaitoa amri kwanza ya kumpwekesha katika ibada, umwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wa bil walidaini ihsana, na uwafanyie wazazi wawili wema. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kumwamrisha mwanadamu aweze kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, awe na ikhlasi katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akaitoa amri ya mja wake kutekeleza wema kwa wazazi wake wawili, kuwafanyia wema wazazi wawili, ndugu zangu Waislamu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea akisema, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, pindi ambapo mmoja wao atafikia utu uzima au wote wawili wakafikia utu uzima, fala taqul lahuma uffin, usiusemi hata neno, hata chembe ya neno la kuwauzi hao wazazi wawili, usisemi chochote ndugu yangu Muislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anaitoa tahadhari pindi ambapo utadiriki wazazi wako au mmoja katika wazazi wako, tafuta muamala mzuri kwa wazazi wako wawili kama alivyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala tanharhuma, na wala usiwakaripie wazazi wako wawili. Usizungumzi maneno ya ukakamavu, usizungumzi maneno mazito juu ya wazazi wako ndugu yangu Muislamu. Wa qul lahuma qawlan karima, na uwaambie, wasemeze maneno yaliyokuwa mazuri, ongea nao kwa uzuri, ongea nao kwa upole. Hili halina shaka ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, haina shaka katika Uislamu wetu, katika dini yetu, ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameitoa amri ya mja.
Kuweza kuwafanyia wema wazazi wako wawili. Rabbul Izzati wal Jalal aliliamrisha hilo Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutoa amri ya kumpwekesha yeye Allah, baada ya kuitekeleza haki ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokuwa kubwa ambayo ni tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anakuamrisha uwafanyie wema wazazi wako wawili. Wa an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud Allah amridhia anasema ya kuwa sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, nilimuuliza Mtume Muhammadun Allah msalie na msalimishe, ayyul amali ahabbu ila Allah ta'ala, ni kitendo gani ambacho au ni matendo gani ambayo yanapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam akamjibu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akamwambia, as-salatu ala waqtiha, kuswali swala kwa wakati wake, swala kwa muda wake maalumu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliuweka, ule wakati ambao Allah aliupanga. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, jambo la kwanza ambalo anamwambia Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu katika matendo bora ambayo anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala, akimwambia as-salatu ala waqtiha, kuswali swala kwa wakati wake. Qala thumma ay, Ibn Mas'ud akamuuliza Mtume Muhammadi, baada ya hilo kisha lipi linalofuata? Mtume akasema birrul walidaini, kuwatendea wema wazazi wawili. Kisha akasema kisha nini, kipi ambacho kinachofuata? Qala aljihadu fi sabilillah, kufanya jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika haya mambo matatu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamwambia Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ya kuwa ni katika matendo yanayopendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake anamwambia birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili. Kuwafanyia wema wazazi wawili ni miongoni mwa mambo ambayo Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aliambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuwa ni katika matendo ambayo yanapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ta'atul walidaini wa ihtiramuhuma, na kuwatii wazazi wawili na kuwaheshimu wazazi wawili, sababun lidukhulil janna, ni sababu ya mja kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama fi hadith, kama ilivyokuja katika hadithi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira Allah amridhie, an nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama qala, alisema mtume wetu Muhammad, raghima anfu thumma raghima anfu thumma raghima anfu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema amepata hasara, amepata hasara, amepata hasara. Mtume analizungumza hili neno mara tatu. Qila man ya Rasulullah, Mtume anaulizwa ni nani huyo ambaye ameipata hasara iwe mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala? Qala, Mtume akajibu akisema, man adraka abawaihi inda alkibari ahadahuma au kilayhima falam yadkhul aljanna, yule ambaye atakayewadiriki wazazi wake wawili, mmoja wao au wote wawili, pindi ambapo wamefikia utu uzima, falam yadkhul aljanna, kisha asiingii katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama anaonyesha ya kuwa kuwadiriki wazazi wawili ni katika fursa zilizokuwa kubwa za mtu kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika kuwatendea wema, katika kuwaheshimu wazazi wawili, ndani yake kuna ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akikuridhia bila shaka atakuingiza katika pepo yake Rabbul Izzati wal Jalal. Wajaa rajulun ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, na alikuja bwana mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, faqal, na akasema, man ahaqqu nnasi bihusni sahabati, nani ambaye ana haki zaidi, ambaye anatangulizwa mimi kumfanyia wema? Mtume akasema ummuka, akamwambia mama yako, mtangulize mama yako. Qala thumma man, akasema tena kisha nani? Qala thumma ummuka, Kisha mama yako tena kwa mara ya pili. Akamuuliza tena, qala thumma man, kisha nani tena anayefuata? Qala thumma ummuka. Mara ya tatu tena Mtume akamwambia, kisha mama yako. Qala thumma man, kisha nani tena ambaye anafuata? Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam akamwambia, thumma abuka, kisha baba yako. Baada ya kumtaja mama mara tatu, akamtaja baba kwenye nafasi ya nne. Wa maa dhalika, na pamoja na hayo yote, ndugu yangu Muislamu, la tansa birra al-abi, usisahau wema wa baba yako, usisahau kumtekelezea baba yako wema, usisahau kufanya yale mazuri ambayo yanahitajika we kumfanyia baba yako. Na Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama kuyazungumza haya sio kuporomosha hadhi ya baba wala sio kushusha nafasi ya baba, bali kila kitu kimewekwa kwa nafasi yake. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, na wala hazungumzi kwa matamanivu ya nafsi yake Rasulullah, isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mengi sana ambayo alipewa baba, naye pia ana haki ya kutekelezewa yale ambayo anayotekelezewa mama. Na ukitazama amri ya Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno yake, ameitoa amri akiwakusanya wote wazazi wawili ya kuwa umeamrishwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwatekelezea wazazi wako wawili, uwafanyie yale ambayo ni mema anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Iweje unawabagua wazazi wako mja wa Allah? Iweje unawabagua wazazi wako, unampuuza mmoja? Leo ulimwengu wa leo baba amesahaulika, usimsahau baba yako. Ulimwengu wa leo wema wa baba umefutika kwenye macho ya watu. Ulimwengu wa leo wema wa baba tayari umeondoka, umetoweka kwenye nyoyo za watoto, wamemsahau baba. Ndugu yangu Muislamu, wasia wangu kwako, usimsahau baba yako, usimsahau baba yako, na usiusahau wema wa baba yako, usiache kumfanyia mema. Tambua kuwa huyo ni mzazi wako, na Allah subhanahu wa ta'ala alipoitoa amri ya kuwatendea wema wazazi wako, alimkusanya baba yako na mama yako wote, umewajibika kuwatekelezea yale ambayo ni mazuri anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Tadhakkar hadha daima, likumbuke hili kila siku mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, qulu ma tasma'una wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Waja wa Allah, ahimidiwe Allah subhanahu wa ta'ala, ametukuka Rabbul Izzati wal Jalal, Mola wa ulimwengu, sifa zote kamilifu anastahiki Rabbul Izzati wal Jalal. Sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, usisahau wema wa baba yako, usisahau kumtekelezea wema baba yako. Tumkumbuke baba, ndugu zangu Waislamu, hili tulikumbuke kila siku. An Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As, Allah amridhie yeye pamoja na baba yake, annahu jaa rajulun ila an-nabii sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba alikuja bwana mmoja kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, faqala, akamwambia Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, inna abi ihtaja mali, hakika baba yangu anahitaji mali zangu, anataka mali zangu mimi. Faqala, Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam akamjibu yule mtoto akamwambia, anta wa maluka li abika, wewe na mali zako vyote ni vya baba yako, wewe pamoja na mali zako vyote ni vya baba yako. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na akasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, inna auladakum min atyabi kasbikum fakulu min amwalikum, hakika watoto zenu, anayewaelekea wa baba anawaambia, hakika watoto zenu ni katika machumo yenu mazuri ambayo mmeyachuma. Fakulu min amwalihim, kuleni katika mali zao.
Chukueni sawa na haja mlizokuwa nazo katika mali za watoto wenu. Haya anayaelekeza Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama kwa wababa. Ndugu yangu Muislamu, uko wapi wema wa baba leo? Nafasi ya baba iko wapi? Nafasi ya baba iko wapi kwenye umma leo? Baba amesahaulika, juhudi zake zote zimepotea, watu hawakumbuki wema wa baba. Mama anatazamwa kwa kila kitu, baba anawekwa pembeni, amesahaulika, hajiwezi kwa chochote. Baba nguvu zake zote amezimaliza na kuzitumia kukuhudumia wewe. Leo unaitwa msomi, nguvu za baba zimefanya kazi. Leo una afya njema, nguvu ya baba imefanya kazi, ametumika, amejinyima muda, amejinyima mengi katika starehe za ulimwengu kwa sababu yako wewe mtoto. Leo umekuwa tayari, umeshakuwa na yale mafanikio ambayo baba alitaka yaone kwako. Unafika unamchukua baba yako unamuweka pembeni. Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tusimsahau baba katika maisha yetu. Amepewa nafasi pia iliyokuwa kubwa katika maisha yetu. Ndugu yangu Muislamu, likumbuke hilo, tulikumbuke hili kila siku, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo itambulike ya kuwa baba ana nafasi pia katika mali za mtoto wake. Yaakhudhu minhu ma shaa, anachukua kile kiwango ambacho anachokitaka sawa na haja zake. Na wanasema ya kuwa anna ar-rajula musharikun liwaladihi, hakika baba anashiriki pamoja na mtoto kwenye mali zake. Yaakhudhu minhu ma shaa, anachukua kile ambacho anachokitaka kwenye mali sawa na haja alizokuwa nazo. Falahu al-aklu minhu, ana haki ya kula, kupata chakula kupitia mali za mtoto wake. Sawaun adhina alwaladu au lam ya'dhan, sawa mtoto awe ametoa idhni au hajatoa idhni, baba ana haki maadamu baba ana haja ya lile jambo. Walahu aidan an yatasarrafa bihi kama yatasarrafu bimalihi, na baba pia ana haki ya kutumia mali za mtoto wake kama anavyotumia mali zake, maadama muhtajan, maadamu baba huyu yuko na haja, ana shida, ana haki ya kutumia mali za mtoto wake. Walam yakun dhalika ala wajhi sarafi wasafah, ikiwa kwamba kutumia mali za mtoto wake hakutokuwa katika njia ya kufanya israfu na uharibifu wa mali za mtoto wake. Ikiwa kwamba atatumia mali za mtoto wake kwa wema, hiyo ni haki ambayo aliyokuwa nayo baba. Fa idha ihtaja abuka ila malika, baba yako akihitaji katika mali zako, akhadha minka qadra alhaja, anachukua mali, anachukua katika mali zako kiasi na haja aliyokuwa nayo baba. Kama yakhudhu min mali nafsihi, kama anavyochukua katika mali yake. Ya Abdallah, ukumbuke wema wa baba yako, ukumbuke wema wa baba yako. Huyu ni baba, nguvu yake umeichukua wewe, nguvu zake zote wewe umezichukua. Amekesha huyu kwa sababu yako, alipambana huyu kwa ajili yako. Huyu ni baba, ndugu zangu Waislamu. Na kwa nini tunalikumbusha hili ndugu zangu? Ni kutokana na hali ya ulimwengu leo, wale ambao wanataka kuja kuharibu ulimwengu na kuharibu ule ustawi ambao waliuweka Allah subhanahu wa ta'ala. Wamechukua watoto wote wakawaelekeza nyuso zao kwa mama zao, kisha baba akawekwa pembeni, juhudi yote weka pembeni. Baba amechoka, umri umekwenda, nguvu imekwisha, watoto wanamkana, mama anamkana baba. Huyu ni baba yako, hautopata baba mwingine katika hii dunia. Kama unamkataa baba yako, kamtafute baba mwingine tuone kuwa utampata. Baba ni baba tu na atabaki kuwa baba yako, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nguvu kubwa aliitumia kwa ajili yako, inabidi umkumbuke. La tansa birra al-ab, usisahau kumfanyia wema baba yako. Waalamu anna al-ma'rufa yunsa, natambua ya kuwa wema huwa unasahaulika. Maa taqaddumi zamani, namna wakati unavyokwenda wema unakwenda unasahaulika. Waljamila yutwa hina taqaddumi al-umri, na pia vile ambavyo ni vizuri vinafunikwa, uzuri unakwisha namna umri unavyozidi kusogea mbele.
Wa ghalibu ihsani nnasi ilaina, na mara nyingi wema wa watu ambao wanaotufanyia, yatanaqasu yauman ba'da yaumin, unakwenda unapungua siku baada ya siku. Siwa man ihsanuhu ilaika mabniyun ala alhubbi warahma, isipokuwa yule ambaye wema wake kwako umejengeka kwenye mapenzi na huruma. Wala yakunu dhalika illa fi qalbi abika wa ummika, na hilo hautolikuta isipokuwa ni kwenye moyo wa baba yako na mama yako, ndipo utakuta mapenzi ambayo yamejengeka kwenye mazuri bila maslahi yoyote yale. Ndugu yangu Muislamu, huyu anataka maendeleo yako, anataka kukuona umefanikiwa. Mzazi wako sasa, baada ya kufanikiwa wewe, umechukua mzazi wako umemtia pembeni, wala hutaki kukumbuka wema wa baba yako. La tansa birra abika, usisahau wema wa baba yako. Waqul lahu, na umwambie baba yako, ya walidi ya sayyidi, ewe baba yangu, ewe kiongozi wangu, mahma kunta, vyovyote utakavyokuwa, uwe kiongozi, uwe raisi, uwe na nguvu, uwe vyovyote utakavyokuwa mbele ya baba yako, atabaki kuwa baba na atabaki kuwa kiongozi wako. Mwambie baba yako, ya walidi ya sayyidi, ewe baba yangu, ewe kiongozi wangu, qad qaddamta akthara mimma alaika, ulitoa vingi, ulitoa vingi ambavyo hata ni zaidi ya yale ambayo uliwajibika kufanya juu yangu mimi. Wa baqiya ma huwa laka, na vilivyobaki sasa ni haki kwako. Ulitoa mengi sana ambayo hata yale ambayo yalikuwa ni mazito kwako uliyatoa, yale ambayo yalikuwa si ya lazima kwako baba yangu uliyatoa kwa ajili yangu. Na wakati huu sasa ni wakati wa yale ambayo ni haki kwako kutekelezewa. Ewe baba yangu, kwa baba wanahangaika, baba anahangaika maisha yake mazima anaishi kwenye akili upo wewe mwanaye, utavaa nini, utakula nini, utaishije wewe mtoto wake, vipi utakuwa na afya iliyokuwa njema? Anazunguka, wengine usiku na mchana wanazunguka huku wakitafuta riziki za watoto wao, wanapambana kwa ajili ya watoto wao, nguvu zao zinaisha, umri umekwenda, nguvu zimekwisha. Mtoto ambaye umemhangaikia, mtoto ambaye umepambana, nguvu zako zote umezitupa huko kwa ajili ya huyu mtoto. Umepambana ili mtoto wako aitwe msomi, umepambana ili mtoto wako aitwe muungwana mwenye busara, umepambana ili mtoto wako aonekane kuwa ni mwenye adabu mbele za watu. Leo mtoto anamkana baba, anamtupilia baba, mwanangu nina shida na wewe, mwanangu nina shida na kitu fulani. Umeiona kuwa ni kero kwa mzazi wako. Hivi unayakumbuka mashtaka yako yasiyokuisha kwa baba yako? Mama umeshinda naye mchana mzima, baba akirejea jioni, mashtaka yote ya mchana mzima umeyahifadhi, pamoja na mchoko wa baba mchana mzima. Hachoki kukusikiliza, mwanangu, niambie baba, mchana imekuwa kadha, fulani amenipiga, fulani amenichokoza, fulani ameninyima kitu fulani. Baba pamoja na mchoko wake hamfukuzi mwanaye, anamwambia mwanangu, nakusikiliza mwanangu, niambie. Wajua Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mchoko wote hakuchoka kusikiliza mashtaka yako, lakini wewe tayari umeshakuwa sehemu aliyotaka baba yako uwe. Umechoka kusikiliza mashtaka ya baba, umechoka kusikiliza shida za baba yako. Huyu ndiye baba yako ambaye alikubali kuvaa nguo tatu Wewe ndani kwako ukiwa na begi zima la nguo, huu ndiye baba yako alikubali kukaa na pea mbili za viato. Wewe una viato kemkem kila siku, ukienda shuleni, ukienda wapi unabadili kiato kila siku. Huyu ni baba yako, mja wa Allah. Mkumbuke baba yako, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni baba yako. Pamoja na hayo yote, hata kama kuna yale ambayo aliyatekeleza kwa uchache sawa na uwezo ambao alipewa na Allah, ndiyo ni kidogo alichokupa, ndiyo uwezo Allah amemjalia kwenye maisha yake, ndiyo hakitoshi, ndiyo, lakini alipambana sawa na uwezo wake, na alikuwa anapambana kile kidogo ambacho alikitoa kwa mapenzi yaliyokuwa makubwa. Baba yako huyu, ndugu yangu Muislamu, leo imefikia hata baadhi ya wamama wasiokuwa na huruma, jasho la baba hatuna huruma nalo. Watoto wamekuwa, unachukua watoto wote unajisogezea karibu yako, unaanza kuingiza sumu watoto. Baba yenu ni kadhaa, baba yenu ni kadhaa. Hivi baba naye pia akifunguka yale ambayo unayafanya kwake, watoto watakuwa na mapenzi kwako. Watoto wakimuuliza mama ni aje, anawaambia wanangu, basi tu ya mimi na mama yenu mniachie mimi, mtuachie sisi. Wewe mama ukiongea na watoto wako unaanza kuzungumza ya baba, baba yenu ni kadhaa, baba yenu mtu mbaya, baba yenu mtu mchafu, baba yenu alikutelekezeni hakukuleeni, lakini ni baba yako. Alikufanyia mabaya, lakini ni baba yako. Alikutupilia kuanzia ukiwa mdogo, lakini ni baba yako. Hiyo ni jihadi, ndugu zangu Waislamu, kumfanyia wema mzazi wako, hata kama atakuwa ameyafanya yale ambayo moyo wako hupendi, hata kama yakuwa atayafanya yale ambayo unayoyachukia, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Litambue hilo ndugu zangu. Wa ausa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-abnaa biriayati haqqi ashabi al-abai, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliweza kutoa wasia Mtume kwa watoto waweze kuchunga haki za wale ambao ni watu wa karibu, ndugu, marafiki wa baba zao. Fakaifa bihaqi al-abai anfusihim, ikiwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliwahusia watoto kuwafanyia wema na uzuri wale ambao ni rafiki wa baba zao, wale ambao ni watu wa karibu kwa baba zao, itakuwaje kwa baba mwenyewe? Ikiwa kwamba Allah alikuamrisha kwa watu wake, itakuwaje kwa baba yako? Ndugu yangu Muislamu, tekeleza haki hiyo. An Ibn Umar radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Ibn Umar Allah amridhia alisema ya kuwa sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yaqulu, akisema inna min abarri albirri silata arrajuli ahla wuddi abihi ba'da an yuwalliya, hakika katika wema mkubwa ambao mja au mtu unapaswa kuufanya ni mtu kuweza kuunga wale watu ambao walikuwa ni watu wa karibu wa baba yako, kuweza kuendeleza mapenzi kama ulivyokuwa ukimfanyia baba yako, kuweza kuendelea kumwafanyia wema kama ulivyokuwa ukimfanyia baba yako baada ya baba yako kufa, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya maneno Ibn Umar radhiyallahu anhuma aliyasema haya maneno baada ya kuwa alikuwa katika safari akitoka katika mji wa Madina akielekea katika mji wa Maka. Yuko kwenye safari pamoja na watu wengine katika maswahaba wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama wakielekea katika mji wa Maka. Ibn Umar alikuwa na kipando chake kizuri, alikuwa na kiremba chake kizuri ambacho alikuwa akipenda kusafiri nacho, na hicho kipando ndicho ambacho alikuwa akitumia pia kwenye safari yake. Walipokuwa njiani wakakutana na mmoja katika mabedui wa Kiarabu, watu wa vijijini huko, watu wa sehemu za mbali. Akakutana naye akamtazama. Ibn Umar akamuuliza, wewe si mtoto wa fulani? Yule bwana akasema ndiyo, Mimi ni mtoto wa fulani. Ibn Umar akashuka kwenye kipandwa chake, akachukua kile kipandwa akampa, akamwambia chukua hiki kipandwa. Akachukua kilemba chake kizuri ambacho anakipenda, ambacho anakitumia sana kwenye safari zake, akavua akamkabidhi yule mtu, akampa huyu mtu. Kwa nini Ibn Umar alimfanyia wema kama huyu? Ni kwa sababu huyu ni mtoto wa mtu ambaye alikuwa ni rafiki wa Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu. Tazama wema ambao walimfanyia mtoto wa rafiki wa baba yake. Wale ambao waliokuwa naye wakamuuliza, ewe Ibn Umar, kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini umeyatoa hayo yote kwa huyu mtu, na wakati hawa ni watu wa vijijini, hata ungempa kidogo angeridhika tu. Kwa nini unatoa hivyo vyote? Ibn Umar ndipo akasema haya maneno, akasema sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, nilimsikia Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama akisema, inna min abarri albirri, hakika katika wema uliokuwa mkubwa ni mtu kuwaunga wale watu ambao ni watu wa karibu, rafiki, ndugu wa baba yako, kwa kuwafanyia wema kama ulivyokuwa ukimfanyia baba yako mzazi. Ikiwa kwamba Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama alizungumza hivi kuhusu wema wa kuwafanyia wale watu wa karibu na baba yako, itakuweje kuhusu baba yako? Mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tumkumbuke baba katika maisha yetu. Hakika baba ana nafasi pia ambayo alipewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ana nafasi ambayo alipewa katika dini ya Uislamu. Walaysa hunaka suratun amthal ala birri al-ibni bi abihi min surati al-Khalili Ibrahim alayhi salam, na hakuna picha au mfano wenye kufanana na wema ambao waliomfanyia Ibrahimu baba yake, hina khataba walidahu, pindi ambapo alipomsemeza baba yake, pindi ambapo alipokuwa akiongea na baba yake ambaye alikuwa ni kafiri almuanid, mpingaji ambaye anampinga Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi yuridu an yaktulahu. Na sio hivyo tu, sio kafiri tu, wala sio alikumpinga Allah tu, bali pia huyu baba yake amefanya kitendo cha kutaka kumuua Nabiyullah Ibrahim ambaye ni mwanaye. Sikiliza haya maneno ambayo Ibrahimu anamwambia baba yake, anamwambia ya abati, ewe baba yangu. Sikiliza haya maneno, anazungumza kwa upole Ibrahim alayhi salam, anazungumza kwa maneno ya adabu. Ya abati, yani bimaana ndani yake kuna heshima, ndani yake kuna unyenyekevu, ndani yake kuna kujishusha. Anajishusha mbele ya baba, pamoja na kuwa baba yake alitaka kumuua. Sikiliza lafzi ambayo inayotoka katika kinywa cha Nabiullah Ibrahim, anamwambia ewe baba yangu, lima taabudu ma la yasma, kwa nini unaabudu kile ambacho kisichosikia au vile ambavyo visivyosikia, wala yubsiru, na unaabudu vile ambavyo visivyoona, wala yughni anka shay'a, na unaabudu vile ambavyo havitokunufaisha na chochote. Lakini kabla ya kuzitoa hizi nasaha na ukumbusho kwa baba yake, aliyatoa maneno ya heshima kwa baba, pamoja na kuwa baba yake alitaka kumuua. Wewe ambaye unayafanya maasi ya kumuasi baba yako, wewe ambaye unafanya ufisadi kwa baba yako, wewe ambaye unashindwa kuzitekeleza haki za baba yako kwa hoja tu. Mama yako amekwambia kuwa baba yako alikutelekeza kuanzia ukiwa mdogo, hayo ni makosa yake baba aliyafanya, muache yeye na Allah. Lakini wewe utabaki kuwa mtoto, hutoitoa hukumu kwa baba yako. Wewe mama yako alikwambia ndiyo ni makosa alifanya, atalipwa mbele ya Allah, lakini wewe kwake utabakia kuwa mtoto tu. Tazama Ibrahim, baba yake alitaka kumuua, sio wewe ambaye ulitelekezwa. Huyu alitaka kuuawa, lakini tazama lugha ambayo aliitumia kwa baba yake. Wewe ulitelekezwa tu, tayari umemkana na ubini umebadili, unamtukana baba yako, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika hiki kisa ni funzo kubwa kwa watoto. Mkumbuke kuwa hawa ni wazazi wenu, vyovyote atakavyokuwa, chochote atakachofanya mzazi, Allah atamhukumu kwa mabaya anayafanya. Wewe mtoto huna nafasi ya kutoa hukumu au ya kumwadhibu mzazi wako. Ndugu yangu Muislamu, mche Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni Ibrahimu ameyazungumza haya maneno kwa baba yake.
Na Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kuzungumza namna Ibrahim alayhi salam alivyokuwa akizungumza na baba yake. Ibrahim anamwambia baba yake, ya abati inni qad jaani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni, ewe baba yangu, kimenifikia katika elimu, kuna elimu ambayo imenifikia mimi, ujuzi ambao na ufahamu ambao wewe bado hujakufikia, nifuate mimi baba yangu, nifuate, nifuate ahdika siratan sawiya, ili nikuongoze, nikuonyeshe njia ambayo iliyokuwa nzuri. Ibrahimu alayhi salam, pamoja na ukafiri wa baba yake, pamoja na ubaya wa baba yake, upingaji wa kumpinga Allah, pamoja na kitendo cha baba yake kutaka kumuua, hakuchoka kumuita baba yake ya abati, ewe baba yangu kipenzi. Wewe ni nani kwa sababu umetelekezwa unamkataa baba yako? Wewe ni nani umetelekezwa unamtukana baba yako na ubini unabadilisha? Hatusemi ya kuwa alichokifanya ni sahihi, lakini mbele yako wewe ni mzazi, una nafasi ya kumhukumu. Hukumuhu inda Allah subhanahu wa ta'ala, hukumu yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waja Allah, mtumche Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahimu anamwambia, hakumwambia ya kuwa wewe baba ni mjinga haujui, wala hakujisifu yeye Ibrahimu ya kuwa yeye ana ilmu kubwa, bali alimwambia kwa adabu, akamwambia ewe baba yangu, nimepata elimu kidogo, elimu kidogo nimepata ya kumjua Allah, ya kuijua njia nzuri, nifuate, nifuate ewe baba yangu. Amezungumza maneno mazuri, hakumwambia anta jahilun, wewe ni mjinga baba yangu, mimi nina ilmu ya kumjua Allah, bali alisema imenijia ilmu kidogo ile ambayo wewe haijakufikia. Hakumwambia wewe ni mjinga, alimwambia kuwa nimejaliwa ilmu ambayo wewe haijakufikia. Tazama adabu ambayo aliitumia Nabiyullah Ibrahim alayhi salamu kwa baba yake. Ndugu zangu Waislamu, hapa kuna mafunzo yaliyokuwa makubwa sana kabisa. Ayuhal abna, enyi watoto ambao mna mababa zenu au baba zenu wameshatangulia mbele za haki, mna haki pia ya kuwafanyia wema wazazi wenu ambao wameshatangulia kwa kuwafanyia wema wale watu wao wa karibu. Tambueni ya kuwa adabul khalili maa abihi, adabu ya Nabiyullahi Ibrahimu kwa baba yake, yambaghi an yakuna darsan lilabnai, hii inatosha kuwa darasa kwa watoto wote, maa abaihim, kwa baba zao. Hii inapaswa kuwa ni darsa ya watoto wote pamoja na baba zao, wajue namna watakavyoishi na baba zao. In qasa alaihim abauhum, ikiwa kwamba baba zao watawafanyia maovu, wajue namna watakavyokwenda na baba zao. Fakaifa in kana alabu latifan bika, vipi itakuwa baba yako akiwa ni mwenye huruma kwako, rafiqan rahima, akiwa ni rafiki kwako. Ikiwa kwamba Nabiyullahi Ibrahim aliyafanya haya pamoja na ubaya wa baba yake, ukafiri wake, kuabudu kwake masanamu, kumpinga Allah na kutaka kumuua Nabiyullahi Ibrahimu alayhi salam, ikiwa kwamba aliyafanya haya mema kwa baba yake, itakuwaje baba yako ambaye alikuwa ni mwema? Itakuwaje baba yako ambaye alikulea, alichoka, alipambana kwa ajili yako? Baba zetu wanapitia mengi, hata kama walitangulia mbele za haki waliyapitia mengi. Anawaza utaishije, anawaza utakula nini, mwanangu atavaa nini, mwanangu atakula nini. Riziki ya haramu inapita mbele ya macho yake, anatazama akimkumbuka mwanaye, anajiuliza, hii niache mwanangu itakuwaje? Hii nikiiacha mwanangu atakufa na njaa, hii nikiiacha mwanangu atakosa cha kuvaa, hii nikiiacha mwanangu anaumwa yuko hospitalini, hali yake itakuwaje? Hii ni mitihani ambayo wanakutana nayo baba zetu, wamezipoteza nguvu zao zote katika maisha. Leo usije ukapandikizwa chuki ya kumchukia baba yako, na ndiyo ambayo yanatendeka leo katika ulimwengu wa leo. Watoto baba alipambana wamesoma, watoto baba alipambana wameipata adabu, watoto baba alipambana akawafunza maisha, leo wameshayapata maisha. Mama unafuka unachukua watoto wote unajisogezea, ni wa kwangu yule baba yenu. Wengine wanavuka mipaka mpaka wanawaambia yule ambaye mnayemuona, ambaye mlijua ya kuwa ni baba yenu, sio baba yenu, baba yenu ni mtu fulani. Wengine mpaka wanawatoa watoto kwa baba zao, mtoto anaamini moja kwa moja kuwa ule sio baba yangu. Ndio mja wa Allah, kumbuka wema wake. Aljazau lihsani illa lihsan. Hivi Malipo ya wema sio wema, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni baba alipoteza nguvu zake zote mpaka alipokuwa dhaifu kwa ajili yako. Usije ukamtupilia wakati wa udhaifu wake. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tumsalie Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها.